Wanaume inajinoa kwa mechi za kufuzu michezo ya Olimpiki ya Paris kule Ufaransa mwaka 2024. Mchujo ambao utaandaliwa nchini Afrika Kusini kuanzia Oktoba 29 hadi Disemba 5 mwaka huu. Mwanahabari Davis Mbere aliyotembelea mazoezini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni kikosi cha timu ya taifa Magongo kwa wanaume kikipasha moto makali yake tayari kusaka tiketi ya kufuzu katika michezo ya Olimpiki za Paris 2024.
Tuko tayari. I can say we have done all the basics. We've done the structures and the formations. I believe we are ready and we are ready to bring the flag back to Kenya.
Timu hii inayoongozwa na kocha Fidelis Kimanzi na naibu wake Michael Malungu, hata hivyo, itahitajika kushamiri dhidi ya wapinzani wake kundi B, wakiwemo majirani Uganda, Zimbabwe, Zambia, Nigeria na Misri.
Siwezi sema kwamba ni pressure, ila ni motivation kwamba tuko na jukumu la kuleta ile pride kwa taifa letu.
Kikosi hiki kilishiriki michuano ya kombe la magongo barani Afrika 2022 ambako kilimaliza katika nafasi ya 4, mashindano ambayo yaliwapa mafunzo sihaba na yatachochea kuboresha matokeo yao.
So kuna wale vijana wametoka kwa umri wa chini wamejiunga na wale walikuwa juu. So kwa sasa tumepata kuona kuwa wameweza kujel, sio kama vile tulikuwa mwaka mmoja uliopita. So hiyo itakuwa plus katika maandalizi yetu.
Mechi hizi za kufuzu ambazo zitahusisha mataifa 8 zinatarajiwa kuandaliwa Oktoba 29 hadi Novemba 5 mwaka huu katika chuo kikuu cha Pretoria nchini Afrika Kusini. Kikosi hiki cha timu ya taifa ya Magongo kwa wanaume kitakuwa kinategemea utangamano wa wachezaji wazoefu na wale wachanga kuweza kunasa tiketi ya kufuzu katika michezo ya Olimpiki ambayo imeratibiwa kuandaliwa kule Paris mwaka 2024. Davis Mberia, KTN Michezo.
Kwingineko, kocha wa klabu ya Arsenal Mikel Arteta amewasifia vijana wake kwa kutoa ushindi ambao aliutaja kama